Tanzania wanaungana na waumini wote wa dini ya Kiislamu katika kusherehekea Eid al-Hajj baada ya kukamilika kwa nguzo ya tano katika Uislamu ambayo ni kuhiji kwa kila mwenye uwezo. Katika ibada hii inaambatana na suna ya kuchinja kwa mahujaji walioko Maka na Waislamu wasiokuwepo huko ulimwenguni kote. VOA Mitaani imefanya ziara sehemu maarufu jijini Dar es Salaam kwa biashara ya uchuuzi na uchinjaji wa ng'ombe, mbuzi na kondoo paitwapo Vingunguti Machinjioni ili kupata kujua bei na upatikanaji wa wanyama wa kuchinja na nyama katika sikukuu hii ya Eid al-Hajj. Hali imekuwa ni ya manung'uniko kwa kila mnunuzi wa wanyama hawa kwa kulalamikia kwa kupanda bei maradufu kulinganisha na siku za kawaida.
Nimekuja hapa kununua wanyama kwa ajili ya kuchinja kama ilivyo kawaida tulivyoamrishwa katika dini yetu, lakini bei kidogo sasa hivi imekuwa tofauti na siku za nyuma. Siku za nyuma mbuzi wananunuliwa mpaka shilingi 60,000 mpaka 70,000, lakini sasa hivi kutokana na sikukuu na watu wengi sana wanachinja, basi bei imefika mpaka 120,000 mpaka na 30.
Uuzaji wa mbuzi kwa kweli sasa hivi mwaka huu umekuwa ni bei juu sana kwa kweli. Na nazungumzia kuhusu swala hawa mbuzi sasa hivi, yani hawa wafanya biashara kwa kweli wa mbuzi tofauti na walivyokuwa wanauza mwaka jana. Yani safari yani bei kidogo imekuwa juu sana. Mbuzi unaweza kukuta mdogo tu lika kama hili ukaambiwa 60,000, 70,000, 80,000. Mwingine unaweza kukuta lika kama mfano kama hili hapa ukaambiwa laki. Sasa kidogo inakuwa mwaka huu wametupiga na wanatuumiza. Mwaka huu unaona gharama imepanda. Sasa tuelewi gharama imepanda kwa sababu zipi?
Leo naona kuna nafuu zaidi, kwa sababu bei miaka iliyopita mbuzi kama hao wanakuwa bei ni kubwa zaidi, lakini leo nimenunua kiasi cha shilingi 50,000 hawa mbuzi 10 na moja. Kwa hiyo kidogo bei ina nafuu kulingana na hali ya wingi wa mali.
Lakini kwa upande wa wachuuzi wameelezea hali hii ni kutokana na kupandishwa kwa bei kutoka vijijini wanapowapata wanyama hawa na kwa kupanda gharama za usafirishaji kwa kipindi hiki cha sikukuu.
Biashara ya mifugo inapanda bei kutokana na kwamba na wafugaji wenyewe nao wanajua kwamba sasa hivi ni sikukuu na bei wanapandisha. Kwa hiyo na sisi tunanunua jinsi wanavyotuuzia wao wenyewe, lakini baada ya sikukuu waga wanashuka bei kama kawaida.
Kabla ya sikukuu mlikuwa mnauza bei gani?
Kabla ya sikukuu mbuzi kama huyu, kabla ya sikukuu mbuzi kama huyu unaweza kumnunua shilingi 80,000, 75,000, na wewe ukauza, ukinunua 75 unaweza ukauza hata 80.
Kwa sasa hivi?
Kwa sababu mbuzi kama huyo unamnunua mpaka laki, laki na 10, na wewe ibidi ugeuze laki na 20 ili upate hela ya kula.
Je, mdogo mdogo kama huyo sasa hivi mnauza?
Mdogo mdogo kama huyu, mapindi ya kawaida huyu unamnunua mpaka 35, 40. Lakini sasa hivi Dodoma unamnunua 55,000. Ukimweka na usafiri 3,000 anafika hapa na kama 60 kasoro.
Oh.
Bei ya mbuzi mmoja kama huyu hapa tunamuuza baada ya sikukuu 70, 65, lakini ilivyofika sikukuu wakulima polini kule wamepandisha bei, ndio maana kidogo bei unakuta nini inazidi. Baada ya kuwa 65 na kuwa 80, kutokana na kule gari kwanza zinakuwa adimu kupatikana, au sio? Kwa hiyo tunafika bei kwenye magari ili kutuleta huku.
Sunna hii hufanyika kila mwaka ambapo mahujaji na wasio mahujaji hukamilisha ibada hii ya hija kwa kuchinja wanyama walioamrishwa kisheria kama vile ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu tangu zama za Nabii Ibrahim. Khalid Famau, VOA Mitaani, Dar es Salaam.